Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tukiendelea kumweleza khalifa wa pili Sayyidina Umar radhiallahu anhu, jana na juzi tulielezea zile awaliyat Umar, yani mambo ambayo ameanzisha Sayyidina Umar ya kihistoria, ambao mengi katika yale mambo alianzisha mpaka sasa ila yaum alqiyama, karibu kila nchi za ulimwengu mzima wanafuata nidhamu ile ambayo ameweka Sayyidina Umar, upande wa siasa, upande wa ibada na upande wa kiidara na upande wa mahakama zote na zinginezo Sayyidina Umar aliweza kuzianzisha, na hatukuzimaliza, lakini kwa sababu ya kuchunga wakati na darasa letu ni darasa la sita, kwa hivyo kesho ndio tutahitimisha. Sijui tutaangalia mwezi au tutatoa Idi, na inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie na tuhitimishe kwa kheri. Sasa ikabidi tukate kidogo yale mambo mengine. Leo tumeahidi tutazungumza zile aya ambazo zimeweza kuambatana au kuafikiana na mawazo au na maoni ya Sayyidina Umar, kama alivyozungumza mmoja akiwa ni Sayyidina Ali karamallahu wajha, alisema mara nyingi utulivu unateremka kutoka mbinguni sisi tukiwa na Sayyidina Umar, tukiwa na mjadala wote au mashakili yote, Sayyidina Umar akitamka jambo, basi na aya zitateremka kumwafiki yale maoni. Na hili ni jambo ambalo kwamba lilikuwa tukufu sana. Jana au juzi, katika kupekua pekua kidogo, nilikuta kwamba sahaba Abu Musa al-Ashari maarufu asema, nilishangazwa kuonesha kudra ya Mwenyezi Mungu na kuwa Mtume Muhammad sallam yuaenda kwa wahi. Kuna sehemu ya ilmu al-ghaib ambayo anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema siku hiyo niko katika nyumba ya Mtume Muhammad sallam kumfanyia khidma Mtume, asema kukabishwa, mimi sijui nani. Mtume Muhammad sallam akanambia, nenda kamfungulie mlango kisha umbashirie na pepo. Iftah lahu wabashirhu bil janna, nenda ukamfungulie kisha umbashirie pepo. Basi Abu Musa asema nikaenda kufungua ule mlango. Nilipomfungua mwinda namkuta Sayyidina Umar pale pale, nikambashiria pepo kwa amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, hiyo ni miujiza katika miujiza kuonesha utukufu na magari. Kuna aya ambazo yeye mwenyewe Sayyidina Umar asema nimeafikiana mimi na Mola wangu, na kuna zingine wengine wasema 18, 21. Ukienda katika vitabu vya kina Majma'u Zawaid ya al-Imam Al-Haythami, katika manaqibi za Sayyidina Umar radhiallahu anhu utakuta, na Ummahatul Kutub tarikh utakuta vitabu vikubwa vikubwa vya tarehe, tena pamoja na isnadi kutoka kwa ahadith na kutoka kwa aqwalu sahaba za kuelezea manaqibu na zile aya ambazo kwamba sababu nuzuli ziliweza kuafikiana na maono na rai ya Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Katika riwaya yeye mwenyewe amezungumza hivi, asema Mimi nakumbuka nimeafikiana mimi na Mola wangu katika mambo matatu. Katika riwaya nyingine wakaongeza mambo manne. Na hizi pia Al-Imamu Suyuti katika kitabu cha Tarikh al-Khulafa, Al-Haythami, Majmu' Zawaid, zote zatoka hizi hadithi ambazo wafaqa Allah subhanahu wa ta'ala ma Umar radhiallahu anhu. Imepokewa na Sheikhan kutoka kwa Umar mwenyewe asema, mimi nimeafikiana wafaqtu rabbi fi thalathi au fi riwaya fi arba'i, nimekwenda sambamba mimi na Mola wangu katika mambo matatu. Moja akasema, nilipokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka, nikamwambia haya maneno katika watu wanapokuwa wao wanatufu, nikamapofika pale makamu Ibrahim, mimi nikamwambia Rasulullah, waonaje law ittakhadhna maqama Ibrahima musalla, waonaje Mtume hapa mahali ambapo kwamba pa Ibrahim, kwa sababu historia yote ya haji takriban 70% ni historia ya nyumba ya Ibrahim alayhi salam. Kila mambo ya kina Hajara, mambo ya kuchinja, mambo ya Ismaili, mambo ya tawafu, mambo ya sa'i, mambo ya kujengwa Al-Kaaba renovation. Basi nikamwambia Mtume, waonaje law ittakhadhna min maqami Ibrahima musalla. Ndio zikateremka zile ayat ambazo ziko katika Suratul Baqara, na kipande kimoja ndio hicho, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wahidna ila Ibrahima wa Ismaila ila akhir aya. Kwa hivyo aya hii ni muwafaka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakubali maoni ya Sayyidina Umar, na ambapo alikuwa yeye na Mtume tu akizungumza. Haya ni mambo ambayo yeye mwenyewe alikuwa akiyazungumza Sayyidina Umar. Alafu Sayyidina Umar alikuwa na wivu, lakini wivu wenyewe ulikuwa ni wivu wa dini. Hata katika hadithi Mwenyezi Mungu ana wivu, inna Allaha yagharu wa ghairatullah an yati almu'min ma harrama Allahu alayhi. Kitu Mungu ambaye kwamba aona vibaya au anafanya wivu ni pale kwamba yule yale mambo ambayo kwamba alomkataza muumini asiyafanye yeye akayafanya. Huo ndio wivu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni ghaira katika lugha nyingine tunaita hivyo. Sasa Sayyidina Umar alikuwa na ghaira hasa masala ya kidini, na hasa katika upande wa wanawake, katika upande wa wanawake. Hata Mtume Muhammad sallam yeye mwenyewe ashuhudia kwamba huyu ana ghaira. Angalia katika riwaya ya hadithi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, nilikwenda nilionyeshwa pepo. Naam, asema nilikaa usingizini nikaoteshwa pepo. Nilipoona pepo nikaliona palace, kasron zuri sana ile kasro, na ndani kwa mbali kidogo nikamwona hurul ain. Sasa nikauliza wale malaika katika usingizi, hili palace la nani na huyo hurul aini ni mke wa nani? Basi nikaambiwa ndani ya usingizi na bila bimashaka kwamba ruya al-anbiyai wahyun, ndoto za mitume ni wahi, sio ndoto zetu, sio? Mfano, angalia ndoto ya Nabii Ibrahim kumwota mwanae ni ndoto tu, lakini wao mitume wanajua kwamba ni sehemu ya wahi. Na hata sisi pia mtume atuambia kwamba hizi ndoto zingine ambazo kwamba ni zile arruya sadiqa ni moja katika juzu 70 min alwahyi, au lugha zingine zaitwa mubashirat. Kuna watu vichwa vao vaona Zaitwa mubashirat. Kama kuna jambo mbaya pengine litatokea au kuna jambo zuri, wengine wanakuwa na hisia haswa. Nikaambiwa kwamba huyu bwana ni hurul aini wa Saidna Omar. Basi Mtume akasema, nikatana over moja kwa moja nikageuka. Sasa Mtume alizungumza histori, masahaba sema wote walikuwa wakisikia pale, hakufanya kwa ni siri. Masahaba wakasikia wote, wakajua wote walioko pale. Akasema jamaa akamuuliza Rasulullah, mbona uligeuka haraka kuku? Akasema la, mimi ninavyomjua Saidna Omar ana wivu, ana ghera, na sikutaka pia. Basi Saidna Omar alilia kwa furaha, tears of glory, alilia kwa furaha kwa neema kama hizi ambao Mtume Muhammad sallam mpaka kumuona usingizini ni dalili ya kuwa ni wahi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi mwisho Saidna Omar mwisho alipomaliza kulia akacheka kidogo, akamwambia Rasulullah, ni kweli, basi agharu alaika, basi wivu wangu mpaka nikufanyie wewe, yani wivu wangu mpita kiasi mpaka nimfanyie Mtume, na mambo kama haya. Na mimi naona pia ukiwa na ghera ya dini ndio unakuwa na ile. Leo hatuna ghera, jua sisi wake zetu ukiangalia, dada zetu, binti zetu, tangamano wake na waume, hali ilivyo si nzuri. Twaona watoto wa Kiswahili namna gani vile walivyofanywa, yani hakuna ile ghera. Ukienda masokoni, ukienda mabarazani, leta house kule, utakuta mambo ya ajabu ajabu. Lakini tungekuwa na mipango sisi, tungekuwa na ghera, tungekuwa na mipango. Kwa hivyo ghera pia ina mahali pake. Hata kunafikiri kuna hadithi yasema kwamba hata sikuwa na ghera hata ingi peponi kama itakuwa ndayuthi, lakini wewe una wivu mpaka na mke wako. Asifanye kama wazungu, chukua mke wako ukamkodishe mwezi mmoja umlete. Kwa hivyo sisi tuna mipaka fulani. Hata tukiingia nyumba zetu sisi kwa lazima tuwe na ghera, sio? Mke wako ataka vipi, dada zako ataka vipi kuingie, na kama wenye kukimbia sasa kukimbia, shekhe ameingia, brother ameingia. Lakini jua ikiwa nyumba zitakuwa zaingiliwa tu itakuwa ni kama udanguru, astaghfirullah, au itakuwa ni udayuthi, sio? Dayuthi ni yule ambaye aona machafu ya haramu katika familia yake au hali yake, hata habari hana. Kwa hivyo ghera iko kiasi, ikipita kiasi ndo huwa ni ugonjwa tena, ni ugonjwa na mambo kama haya. Nitakupa dalili kuwa alikuwa na ghera ya Kiislamu. Juzi tulizungumza masala wanawake walikimbia ndani ya nyumba ya Mtume alipomwona Saidna Omar. Saidna Omar akamwambia, mlikuwa zaidi mumstahi Mtume kuliko mimi. Mtume akacheka, akamwambia Saidna Omar, wewe uko strong bana, wewe licha ya wanawake wa kukimbia, wewe hata mashetani wa kukimbia. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba ni strong. Mimi nasema kwamba ukimwogopa Mwenyezi Mungu kihakika, basi hata viumbe vile vilioko kwenye ardhi vitakuogopa. Ukiwa utamwogopa Mwenyezi Mungu kidhati, basi hata Allah pia. Na ziko dalili za karama ambazo tumeziona katika mambo tulisoma katika historia shule kwamba Abdul Qadir Jilani ni wali min auliya, ila watu wa dhikri wanamkumbuka, lazima wamtaje Abdul Qadir Jilani. Huwa alikuwa na muujiza 24 hours kwenye dhikri. Riwaya tuambia kwamba Athar alipokuwa siku moja amekaa yule dhikri, akaja nyoka, nafikiri itakuwa ni cobra. Alipokuja akaanza yani wengine wasema alikuja akamuonesha kichwa hivi, akasimamisha kichwa. Wengine akuja akamparaga, akamwambia wewe sikuogopi kama wewe nyoka, mimi wewe ni kiumbe cha Mungu, kama untuma kufanya kazi yako ufanya, na kama ni jeuri zako ondoka. Na aliondoka. Yani watu wafika na karama kiasi kama hivyo na Mungu Mwenyezi Mungu, mpaka vile viumbe vya Allah pia vinaotambua. Na kuna karama nyingi Saidna Omar alizifanya wakati wake, ya tali an jabala, wala ambao walisoma tarehe au walipokwenda jamia wataziona hizi karama ambazo waliokuwa nazo wale watu wema. Wathbitan lil awliyai karamatan faman nafaha fanbidhan kalamahu. Sahibu Jawhar asema uthibitishe kwamba mawalii na watu wema wana karama, waweza kufanya mambo ya miujiza si ya kawaida. Baba yangu alikaa amenipatia karama za baadhi ya masharifu kina Al-Haddad, Sharif Haddad zamani alikuwa akija mpaka taadhibu kila mwaka. Mimi mwenyewe nimeona karama, nitakupa karama ambayo mimi nimeshuhudia. Wakati mmoja tahdhib katika hafla alikuja kila mwaka, ndio mgeni wa heshima. Kulinyesha mvua ghafla, ilikuwa ni msimu wa mvua Shaaban.
Basi kulianza kutonatona, watu wakaanza kuondoka ondoka kidogo kidogo, ikaleta leta tashwishi yani. Akaambia kaeni kaeni kaeni, aliinua mikono hivi, dakika mbili tatu hazikutimia, mvua ikapusa. Na ziko nyingi hatunaja kuzizungumza. Karama ziko, masahaba wamezifanya, mawalii na watu wengi wametawasal wengine, na tukaziona zile karama ziko. Kuna mambo karama huwa ni jambo ambalo kwamba si la kawaida muumini kulifanya, aweza kulifanya. Kuna miujiza, miujiza huwa ni mitume. Miujiza kwa istilahi ya tauhidi ni mitume. Alafu kuna vitu vaitwa sihri. Sihri, uchawi si miujiza. Uchawi kama alivyozungumza ustadhi hapa ni mazingaombwe na visiri macho, kudanganywa sisi. Ni elimu ambayo mtu aweza kusoma, lakini miujiza kikwetu huwa ni mitume kupitia kwa Allah. Mfano kama ile fimbo kugeuka nyoka, kina Naqatu Salih na mfano zingine. Kisha kuna ingine inaitwa irhasat. Irhasat ni mambo ambayo yalifanyika kabla ya utume. Yaani mfano mtume yote ambaye alifanya mambo ya miujiza kabla kupewa utume, zile zaitwa irhasat. Mfano tumesoma kwenye sera ya Mtume sallam kabla Uislamu kwamba mtume alifanya biashara ya Sayyidatuna Khadija mara mbili, alikwenda Sham. Twasoma riwaya kwamba jua kali la Maka kulikuwa kuna kiwingu, sio kama mfano mwavuli, chilikuwa chikimfinika Mtume Muhammad sallam, na hapo hajapewa utume, ni barobaro hapo. Hapo ni barobaro under 25. Sasa yule Maisara ambaye alikuwa ndio ghulamu wa Khadija, kwa vile alikuwa yeye ni business woman, na ile miujiza alikuwa akiyaona barabarani wakati alipotembea Mtume, ndio akaenda akamsifia nani? Akamsifia Khadija. Khadija akaweza kupendezwa na tabia ya Mtume Muhammad sallam, ikapelekea mwisho kufanya ndoa ya kipekee. Sasa zile zaitwa irhasat. Na mara nyingine asikuwa Muislamu aweza kufanya jambo ambalo la kimiujiza hata kama ni kafir. Lakini Kiswahili twasema ni miujiza, lakini kiistilahi ya tauhidi kafiri yoyote au asikuwa Muislamu, kina adakadabra wale mwida tukaambiwa si mtu anzalishwa yai, si sungura antukuliwa kakatwa. Siku moja alikuwa niko tahdhib mwalimu, nimpata Mtanzania mmoja alikuwa Muislamu, alikuja kwenye hii michezo ya kuigiza ya kisihiri. Basi nikateremka ngazi nikazungumza naye, nikamwambia shekhe, mche Mwenyezi Mungu, wewe unkuja untukua pesa zetu hapa, pesa za shule, umedeal na headmaster hapa, mbona unafanya mambo kama haya? Hii unajua kwamba ni siri. Haya mambo yalianzishwa kutoka kwa Nabii Musa. Akaniangalia kwa kweli, akaniambia bwana wewe, kama mimi ni ustadhi nasomesha. Akaniambia nisamehe bwana, tuko kazini, tafuta unga. Yaani ajua wazi kwamba yale ni mafunzo ambayo watu wanapewa ya uwanga, mafunzo ya uchawi, ni mfunzo watu fundishwa, na wengi yatoka kwa makuhani na mambo kama haya, na makuhani wakipata habari kutoka kwa majini na mambo kama haya. Nafikiri tuelewana. Sasa kuthibitisha kwamba yeye alikuwa na ghera, nitakupa mfano. Kuna aya ambayo kwamba zaitwa ayatul hijab, na hizi aya si aya moja, ni aya nyingi. Kuna ingine walikuwa Mtume amewalika walimatul arus ya mke wake Zainab. Sasa wale jamaa walipoingia nyumba ya Mtume haitoshi, sio? Na Mtume alichinja hapo lima, hata akatuambia sisi aulim walau bishatin, fanyeni limatul arus japokuwa ni mbuzi, kwa mtu uwezo wake, hata kama ni kitu kidogo, lakini lima ni lima. Sasa wakawa watu walipoingia nyumbani kwa Mtume, yani ilikuwa ni kama mtu ahisi kwamba yuko nyumbani kwake. Sasa mara nyingine wale wake za Mtume walikuwa pia wakionekana. Sasa semekana Zainab pia alikuwa yuko kwa mbali kule, lakini ikawa pia pale kuna watu kwa mbali, ni kama wewe unge nyumbani sitting room, sio? Ukiingia kuna jikoni kule uweza kumuona bibi ya mtu, sio? Au pengine yuko chumbani kule ukawaona, yani kitu kama hivyo. Sasa Saidina Umar alipoingia, alipokuta ile mandhari iliyoko nyumbani pale kwa Mtume, kwanza yeye alikasirika bwana, Na wajua Sayyidina Umar yeye hakopeshi, yani angoji aweke pale pale. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hii nyumba yako kwaingiwa watu wazuri na wabaya. Sikizeni, hii ni funzo kwetu sisi. Si kila anaingia na heshima zake. Kuna wengine wana mato mabaya shekhe, ankuja pale atamwona sister, ankuja. Lakini wale watu wema wakiingia, hata kama utakuja na bibi yako kwa dharura si kitu, lakini utamwona ile kikao chake cha adabu na heshima, hangarishi mato kuangalia kule, yale mambo ambayo kwamba ni maharim ambayo yamekatazwa ila kwa dharura fulani. Ziko zile dharurat ambazo kwamba zimekubaliwa katika fiqh za kutisama kwa dharura. Watu wako shule, sio? Watu wako kazini pamoja, sio? Mwaweza kuwa na muamala wa kuonana kikazi, au sio? Na mambo kama haya kwa dharura zile. Sasa Sayyidina Umar alipoingia yeye akafanya subhanallah, hakupendezwa na mandhari ile ambayo Rasulullah, kwa nini Mwenyezi Mungu akuwekei nidhamu hawa ummahatul mu'minina, hawa wake zako hawa wasionekane bwana, kwa nini? Zikateremka aya kwamba hakuna tena mkiingia nyumbani kwako kwanza muombe ruhusa, msiingie nyumba ya Mtume, la tadkhulu buyutan, msiingie nyumba ya Mtume kwanza mpaka mupewe ruhusa, kisha na mkitaka kuzungumza na wake wa Mtume mzungumze min warai hijab. Zikatoka aya za hijab na aya nyingine ambazo kwamba ziliteremka ya masala ya jilbabu na mingineo. Kwa hivyo angalia wivu ambao Sayyidina Umar alikuwa nayo. Hata semekana mmoja huyu Zainab alimwambia, inaonekana ya Umar wewe una wivu sana mpaka wake za Mtume. Kuna riwaya kama hii, kama mazungumzo kuzungumza, lakini Mwenyezi Mungu akateremsha aya zikaweza kumwafiki nani? Sayyidina Umar. Kukawekwa nidhamu ambazo ukiingia kwa Mtume hakuna ruhusa kuona wake za Mtume, japokuwa wa azwajuhu ummahatuhum, kwamba wake za Mtume mama zetu, hatufai tena kuwaoa, hatuwezi kula sahani moja na Mtume sisi. Ndio wakaitwa Ummul Muminina Aisha, Ummul Muminina Khadija, Ummul Muminina Sauda na wengineo ambao wamebakia, kwa sababu wao ni ummahatul muminina, wanapewa heshima kamili kama vile heshima tunawapatia au zaidi ya mama zetu, kwa sababu hawa ni wake za Mtume ambao katika royal family, katika riwaya Ahlu Bait ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo alisema maneno hayo, wakutu ya Rasulullah yadkhulu ala nisaika albarru walfajiru falau amartahunna yahtajibna fanazalat ayatul hijab. Kuna riwaya tofauti tofauti zinkuja, wengine yasema aliwaambia straightforward, nyinyi wake za Mtume hamustahiki kuonekana, lazima muvae hijab. Wengine walisema hivyo, wengine wakasema la. Katika riwaya alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwa nini huwaamrishi hawa? Kumbe na Allah subhanahu wa ta'ala naye pia ashapanga aya zake za masala ya hijab. Pia tukafundishwa kwamba kwanza mkiingia mahali lazima mubishe hodi. Una haki ya kumfukuza mtu nyumbani kwako, mama yuko pale, dada yuko pale, ajifumiza tu hodi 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 mpaka ambiwe ingia ingia. Sengine jamaa anaacha mlango wazi, joto nini, wewe jifurumisha tu, unless nyumbani ami, mjomba, watoto wale ambao ni maharim. Lakini si haki yetu sisi kuingia nyumbani moja kwa moja. Hizi tabia ziko na utupata pia sisi, tushazoea, tunaona kawaida. Na mara nyingine utakuta ni hivyo mwanamke ankuja pale amvaa romu moja tu, je baba limeingia. Jamaa tuna miko sisi jamaa, tendeni Kiislamu kisheria bwana, na mambo kama haya. Zikatoremka zile ayatul istidhan, aya zile ambazo kwamba ni za kuomba ruhusa. Tukiingia mpaka tuambiwe tena. Ilikuwa baada lima watu wakaanza story, Mwenyezi Mungu akakataza, wala mustanisina bilhadith bihadithin, musikae mkapumbaa kwa mazungumzo. Fa idha ta'imtum fantashiru, mkisha kula tokeni. Kwa hivyo tuwafundishwa tukienda majumbani kwa watu, tukisha kualikwa ualishi ukishakwisha, kila mtu aore, iwakie wale wenyewe au kwa ruhusa wenyewe akwambie bana subiri sasa tuzungumze. Lakini nidhamu haikubali, sheria kwambia ukisha kumaliza kula watu waende zao. Na aya kama hizi zikaitwa ayatul istidhan wa ayatul istisnas lihadithi na ghairu dhalika na zinginezo. Nafikiri tumefahamiana.
Zikateremka aya za adabu na kuwekwa nidhamu za watu wakishakula kualikwa mahali watoke waende zao. Hakuna haja ya kuangalia vitu ambavyo hatustahiki sisi kuziona. Tumekuja tushaona siku ya Idi, salamu alaikum wa rahmatullahi, haya basi tusalimiane, aishe, tutie dua kunkucha. Au tunkuja kumwangalia mgonjwa dakika 5, sio kama mgonjwa unless mgonjwa yuwapumba kwambia la kaa, wewe ni best friend wake, sio wewe ni muuguzi wake, wewe ni hali yake nyumbani, wewe ni brother mshughulikia, wewe ni sister, utamshughulikia mgonjwa. Lakini watu wengine wasikae kuanzia saa 8 mpaka saa 12 huko hospitali. Tena wanawake weka na kigaro kabisa, na wajua tena wakishapambana wawili watatu, ni vile ni yao ni yao ya ule, lazima kutasengenywa, lazima kutasengenywa. Kwa hivyo haya mambo, nidhamu hizi zimewekwa katika Uislamu, lazima tuzifuatilie. Nitakupa mfano mwingine ambayo pia iliteremka aya mfano hiyo na ilimuunga Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Siku moja Sayyidina Umar alikuwa mpumzika nyumbani. Alipokuwa mpumzika, akaingia mtumishi wake, yani mfanyaji kazi, ghulam, ni kijana au mfanyaji kazi wa nyumbani ambaye anaitukuliwa. Sasa alipoingia, aliingia Sayyidina Umar akawa amelala. Akiingia akamuona pale chumbani, na pengine ilikuwa ile hali si hali mzuri, sijajua tena mara nyingine ukilala kama ni kikoi, kikoi kitapanda kidogo. Sasa alipoingia yule ghulam, yule kijana alipoingia, basi Sayyidina Umar alishtuka akakasirika sana. Lakini wakati huo kulikuwa kuwekwa nidhamu mbalimbali za hivyo. Yule jikana kama ni mtoto nyumbani wataingia. Kumbe tutafundishwa sisi na Waislamu na waumini wote. Sayyidina Umar hakufurahi mambo kama haya, akasema naomba Mwenyezi Mungu atupatie ayatul istidhan na nidhamu katika kubisha na kuingia nyumbani. Basi kateremka pale pale, kateremka aya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulaamini, liyastadhinkum alladhina malakat aymanukum, waombe ruhusa wale ambao mmewamiliki mikono yao. Nini? Yani watumwa, vijana. Walladhina lam yablughu alhuluma, na vijana ambao hawajabalighi. Minkum, katika nyinyi. Thalatha marati, mara tatu wakiingia, hata kama ni watoto wa nyumbani, ni wafanyaji kazi, ni watoto wako hawajabalighi. Angalia hapa Mwenyezi Mungu asema wale lam yablughul huluma, je, aliyebalighi? Bimaana kwamba mtoto wako asiingie chumbani cha baba na mama bila ruhusa ya baba na mama, na akiingia abishe hodi. Tena watoto wadogo hawaje watu wazima. Mwenyezi Mungu asijalie za kuingia jamaa wako wrestling. Adabu listidhan, tukaekewa nidhamu na adabu za kuingia kwenye majumba. Watakuwa ni nyumba ya Mtume peke yake ambayo ni aula zaidi. Mtume alikuwa akiona haya mara nyingine kuambia wallahu la yastahi min alhaq. Sasa Mungu akapanga nidhamu za ziara, nidhamu za ziara kumzuru mtu kwa mujibu wa sheria. Akamwambia kwanza, min qabli salati alfajri, hakujaswaliwa alfajiri wambisha mtu hodi, unless kuna dharura, sio kuntokea kifo, kuntokea emergency, ugonjwa, kuna jambo, mwizi, sio moto, utamwacha lale? Haifai kumtembelea mtu alfajiri. Na siku hizi kuna simu, bimaana ikiwa huwezi kumtembelea mtu kabla salatu alfajiri, ndio tuambiwa, manake usimflashie mtu ukampigia simu tamzile, unamshtua. Wa hina tadauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati wa baada dhuhuri watu wamekwenda kula, pengine mtu amepumzika, amefua nguo za kazi, amevaa kikoi chake, kuna joto, amekwenda chumbani, amekaa na bibi yake, wenyewe wakila na kula na bibi yake nyumbani, wewe wabisha hodi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amefundisha nidhamu za adabu listidhan wa adabu ziara, zinaitwa hizo.
Hiyo ni ya pili, na wakati wa dhuhuri mchana. Na mara nyingi wewe angalia, kwa hivyo simflashie mtu saa 8 saa 9, ila idha kana dharura. Wewe kuna watu shekhe bwana, hodi hodi bwana shekhe, wewe amka usingizini saa 9, pengine umeamka alfajiri, mama pia ameamka alfajiri akawapeleka shule watoto, wewe ukaenda kazini umerudi, mtu akupigia saa 9 wote kwa usingizini. Na kuna nini, ankuja tu basi story. Kwa hivyo hizi ni adabu ambazo tumefundishwa. Wakati mshaweka nguo mapumzika, wakati wa dhuhuri, hiyo ni time ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Na jambo la tatu, min baadi salati al-ishai. Kwa hivyo ziara nzuri ya kumzuru mtu ima ni wakati wa dhuha, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka saa 6 kubaila dhuhuri, alafu baada al-asri na maghrib. Ama baada al-isha, Mwenyezi Mungu asema hapa wa min baadi salati al-isha, pia asema hizi ni thalathu auratin lakum. Hii ni kama aura, ni kama uchi, yani kumwendea wakati ambao kwamba kama ni wakati ambao kwamba watu katika hali sio mzuri, ni hali ya mapumziko na kadhalika. Lakini akasema wala laisa alaikum wala alaihim junahum ba'dahunna, hakuna ubaya baada nyakati zingine. Ba'dhukum ala ba'd tawafuna alaikum ba'dhukum ala ba'd, mkiwa mtatembeleana au kuzungukiana nyinyi kwa nyinyi. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayat wallahu alimun hakim. Sasa hii pia aya hii iliteremka kuunga mkono rai na maoni ya Saidna Umar radhiallahu anhu alipochukizwa na zile tabia ambazo bado hakubadilishwa nidhamu al-hukmi katika mambo kama haya. Hiyo ni ya pili, ni ya pili hiyo. Kwa hivyo ya kwanza ni haya tumezungumza makamu Ibrahim. Ya pili habari kwamba nyumbani kwa ingia wazuri na wabaya, huwezi kujua nani, wala ndani ya roho yake mtu huwezi kujua. Kumbe ankuja mtaka binti yako hata. Na mimi nawahusia sana tena, hasa barobaro hawa wana tabia kuwaleta marafiki, na nyumbani kuna madada na kuna wake za watu, lazima hii nidhamu pia tuiweke vizuri. Mmoja akasema watu wa Lamu wa zamani walikuwa katika baraza kusudi akija mtu extra akabarazani akazungumza kunkucha bila ya kuingia ndani. Na siku hizi unajua tena kuna hasadi, kuna siri, kuna mambo mabaya mabaya, watu wapendani. Wakitoka pale, nakwenda kwa fulani kule naliona showcase na TV na screen, mashallah kila kitu. Mambo kama hayo yalitupata sisi. Alikuja jirani mmoja nyumbani akaingia, sasa zungumza zungumza, mimi niko kando kule, amwambia bibi yangu nyumbani, amwambia angalia mapazia haya, yaniua. Mapazia muua haya. Kisha yakaja mambo mengine mabaya, sitaki kuyasema. Ndio mambo yaanza hivyo. Wala yunabbiuka mithlu khabir, Qur'an yakwambia hakuna mtu anayekuambia jambo kama yule ambaye jambo lishampata au ashal experience jambo kama lile. Kwa hivyo ulimwengu ni mbaya, lazima tuwe na miko, tuwe na desturi na mila na mipaka katika nyumbani zetu na kadhalika. Kwa hiyo pia tumepata faida. Jambo la tatu, kuonesha ghaira ya Umar kwa Mtume sallam, kulipotokea yale masala ya kuwa wanawake walikusanyika kidogo, walimstress Mtume. Wanawake kidogo walimstress, si wajua masala wekeweza. Kwa hivyo hata Mtume pia kusalimika, lakini Mtume alijua how to balance love. Huwezi kuiganya iliyoko ndani ya moyo wako, lakini siku materials ni sheria ugawanye sawa sawa. Hata sisi hapa pia huwezi kumpenda kila mtu sawa sawa. Hata watoto wako lazima kuna mmoja zaidi, hufai kudhihirisha tu watu wote wakajua kwamba wewe wampenda Abdallah wewe, ili wale zikaja wivu kama kina wivu za kina Yusuf kwa kujaliwa, kwa sababu ya kumpenda yule mwenzao na mahaba kulemea upande mmoja. Ittaqullaha waadilu fi auladikum, Mtume anasema mcheni Mwenyezi Mungu mfanye uadilifu kwa watoto wenu. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi alipoona zile mambo ya wanawake, Saidna Umar yeye alitamka maneno asema kama hawa jamaa wataendelea mambo haya, hata siku haya pia Mtume aliwaita, sio ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisaa in ittakaitunna Fala wakakatazwa mambo ya nisa nabii in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna usarrihkunna sarahan. Eni sikizeni wake zangu, kama mnamtaka mtume, mtume yuko. Kama mtaka starehe za dunia, semeni tuachane salama salmini. Wengi wakamchagua mtume salamu, wakaomba msamaha. Lakini Sayyidina Umar kuna maneno yalimtoka, akasema waambie hawa wanawake, ikiwa hawatakoma basi Mwenyezi Mungu atawabadilisha wake za mtume, atawaleta wake bora kuliko nyinyi. Wasikia maneno makali hayo? Ndio ikazika zile aya zingine katika sura At-Tahrim zile, asa rabbuhu in talakakunna, Mwenyezi Mungu akiwaacha nyinyi, asa rabbuhu in talakakunna an yubdilahu, katika kiraa an yubdilahu, an yubdilahu, ambadilishe mtume azwajan wake khaira min kunna, wake bora kuliko nyinyi, min kunna muslimati muminati ila akhir aya, mpaka mwisho akasema thayibatin wa abkara. Mungu anaweza kumbadilisha mtume ikiwa wake wakuu kama ni wasichana aweza kumbadilishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni muafaka na rai ya Sayyidina Umar, ikaja aya kama hii ya asa rabbuhu in talaka kunna an yubdilahu azwajan khayran min kunna ila akhir ayat, mpaka aya za mwisho. Hiyo ni ya tatu. Twende ya nne. Ya nne ni kuhusu masala ya tahrimi al-khamri, masala kuharamishwa tembo. Ukiangalia kwenye Qur'ani, kwenye tafsiri utakuta drugs mingi, sema khamrun, nasema zote drugs ni khamru, any kind of drug, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hili tembo litaniwa na umati wangu mpaka kutakuwa na majina mengi yote, lakini tembo. Tembo litakuja kuwa manyasi, tembo litakuwa kuwa ni hashishi, tembo litakuja kuwa ni unga, tembo litakuja kuwa ni sindano, au sio? Si drugs zote hizo. Na tembo litakuja kuwa ni ndio hiyo mambo ya liquid, mambo ya zamani ilikuwa ni tembo maini matatu, ikiwezekana zaidi ilikuwa ni tembo la zabibu, Waarabu walikuwa wakilipenda. Na mtihani ambao walikuwa Waarabu wakati huo walikuwa wakipenda mambo mawili, wakipenda sana mambo ya wanawake na wakipenda mambo ya tembo. Na kama sikukosea, mpaka leo kuna nchi za Kiarabu huko wengine wanapenda masala ya ulevi, to the essence Ramadhani wanakimbia haswa. Na sasa kuna subhanallah, nchi za Maka na Madina zimehalalishwa tembo, kulikuwa hakuna. Nafikiri tunaona kwenye clip wauzwa dhahir shahir, wanakuambia alkohol, sio wachezaji ni milango tu kwa ile, waimbaji wanakuja disco halal. Mwenyezi Mungu atustiri, si mambo mazuri haya. Na hii dunia imekwisha, hii ni katika alama za kiyama. Sasa Saidna Umar kwanza alikuwa halipendi ili tembo, na tembo ilipokuja kuharamishwa halikuharamishwa at once au at a go, mara moja. Yatuambia kwamba ni gradually, au Kiarabu nasema tadrijian, yani iliharamishwa pole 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 pole. Na hapa kuna hikma ya Mwenyezi Mungu kwamba kuna mambo mengine mtu akiata mazoea na tabu na kuacha ni adhabu. Sidhani, sijui, pengine inawezekana tuseme mraibu wa sigara anaweza kuacha kwa mara moja pale pale, au ndugu zetu ambao ni ndugu zetu ambao wameathiriwa na madawa ya kulevya, sidhani kuwa ataweza kuacha siku moja, kutakuja side effect nyingi. Lazima apewe vitu ambavyo kwamba apelekwe kwanza rehabilitation center, au yeye mwenyewe aweza kuacha with determination. Mimi maoni yangu nasema hakuna lisiwezekana. Jambo lolote baya mtu akilifanya aweza kuliacha akiamua.
Na akiamua kikweli kidhati, Mwenyezi Mungu atampatia taufiki. Na imani kwamba mtu akiata jambo la haramu, Mwenyezi Mungu atampa badili yake halali. Bora uwe na subra na imani. Kuna jamaa mmoja alikuwa ni ratibu wetu wa msikitini hapa, afanya kazi ya tua, na mwingine alikuwa ni dereva, na dereva alikuwa akipakia tembo. Mimi nikamkataza. Huko akamwambia, kuna dereva. Mwambie mtu mwingine, kuna mwingine afanya anambia mimi nafanya kazi ya stesheni kufill petroli, inkuja gari ya tembo, naambia usifanye. Nikamwambia kwani wewe kwa wenzako wengine? Naambia wako, basi mpe. Sawa, mpe. Ili nini? Yule ambaye alihusika katika tembo, Mtume amelaani karibu watu watano sita, sio? Laana Allahu sharibaha, yule mwenye kukaa naye, mwenye kunwa naye, cheers wale pamoja, sijui mwenye kunwa, mwenye kumsaidia kwa neno, kwa saini. Kitu chochote cha haramu kikifanyika, saini yako pia inazingatiwa, neno lako, walau shatru kalima we are going to share. Umemsapoti mtu mbaya kwa kilma, basi wewe ni shafaatu sayia. Kwa hivyo Qur'an inakwambia una kiflu minha, una sehemu katika ule ubaya. Mtu yoyote akichangia jambo la ubaya na yeye yuko. Mathalan, Mungu asijalie vile watu wanavyofanya, mtu atakutana na appointment na mwanamke wake, mpango wa kando, wewe ukachukua room yako leo kibin ukampa wewe. Sasa yale yatakayofanyika pale, Mungu asijalie wewe mfanya harusi mbovu, harusi ile ndio asili ya kupakana machafu. Kwa hivyo kile atakayefanya, kwa hivyo tutahadhari jamaa, harusi zetu kubwa hizi na hazimaliziki. Tujaribuni tuwe na mipango mingine. Kuna mingine ni circumstance beyond limit, akifanyika huko wewe huko, lakini yale ambayo wewe mwenyewe shahir dhahir, tujaribu tuyakanyeni, kwa sababu mara nyingine tutapelekwa mahali pabaya na tutakuwa hatuna sababu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu alipotaka kuharimisha tembo, halikuharimishwa mara moja, takriban ziliteremka mara tatu aya kuhusiana na masala ya khamri. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo alipozungumza masala ya tembo hakuharamisha moja kwa moja. Nitakupa mfano, iliteremka aya kwanza, Mwenyezi Mungu akasema yasalunaka anil khamri wal maisir, Muhammad, hawa wanakuuliza kuhusu tembo na kamari, waambie tu kul fihi ma ithmun kabirun, ndani yake kuna madhambi mengi, japokuwa kuna wamanafiu linnas, kuna manufaa katika masala ya kamari na tembo, sio manufaa ambayo iliyoko si ya kisiha, na sipendi sana kuzungumza, labda niguse